Tablighi ambao siku zote tunasema kosa lao ni kufanya dawa kinyume na ule utaratibu ambao aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya dawa pasipokuwa na ujuzi, na hii dawa yatakikana ifanywe kwa ujuzi wa hali ya juu, kwa dalili min alkitabi wa sunna ala fahmi salafi umma. Lakini ukiyazungumza haya, sema ni mnaosema watu wazuri sana, watu wana ikramu, watu wamejiwekea misingi mizuri, wanaheshimu kalima ya la ilaha illa Allah, lakini kalima hiyo hawaitendei haki wallah. Yani wako tayari hata washirikiane na washirikina, wako tayari waswali hata nyuma ya mshirikina. India kuna shirkiyati nyingi sana, lakini hawako tayari kuzikemea. Na wengine ni abadul qubur, wanaabudia makaburi ya mashekhe zao, lakini haya hawakemei. Sasa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah haiko hivi. Unapozungumzia kalima ya la ilaha illa Allah, manake ni kukanusha vile vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah, nafiyan